Vifaa hivyo vitaimarisha vita ya kupambana na virusi hatari la korona katika jimbo hili la Migori.
Equipment are going to help us or safeguard, first of all, our frontline soldiers who are the medical staff. In addition to that, we have vulnerable members of the society. We need to protect them. There are homes that can hardly afford even bar soaps. They struggle to get those ones. So the donations that you have received, some of them will be given to those vulnerable groups.
We decided that we supplement the government efforts in supplementing, to supplement the government efforts in helping to deal with this COVID-19.
Pia kuhakikisha kuwa wafanyikazi wa afya wa mstari wa mbele wanalindwa.
We have supported the coordination of the response committee. Some of it you have seen. We have also supported preparedness and screening in all health centers in Rongo sub-county and provision of the PPEs for the county, including the community health workers. As part of support to increase the capacity of the health system in Migori County, today we are handing over the PPEs worth over 8 million shillings.
Gavana Obado alisema amewakaribisha wadau wote wenye hekima na wafadhili kuchangia ili kupunguza shida za wanadamu zinazosababishwa na janga la COVID-19.
We welcome all our stakeholders, all our wishers, all our development partners and donors to come help us fight this pandemic.
Wiki moja baada ya Gavana Obado kuzindua bodi ya kuhamasisha rasilimali ambazo zitasaidia kupambana na homa hatari ya korona katika kaunti hii, baadhi ya wadhamini katika kaunti hili waliitika wito huo na kuleta mchango zao. Nikiripotia runinga ya K24 kutoka kaunti hii la Migori, mimi ni Dolphus Don.